Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 12 ya mwezi wa 10. Tafakari yetu tunaipata katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 18 na sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Malaki alimtuma kwa wana wa Israeli aseme nao pale walipokuwa wamekata tamaa, wamechoka kwa sababu ya uovu wao, wakamwona Mungu hawapendi tena. Walifika hatua wakaacha katika habari za kutoa zaka, wakaacha ibada zao walizokuwa nazo, na wakajiona kwamba utumishi ambao walikuwa nao mbele ya Mwenyezi Mungu hauna faida tena. Maisha yao baada ya kuingia kumtumikia Mwenyezi Mungu yamekuwa magumu. Hawakuwa na faida tena ya kujitoa sadaka ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yaweza kutokea katika safari yako ya maisha ukaona chaguo ambalo ulikuwa umeliweka la kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu ni hasara kwako, magumu, mikosi. Yale uliokuwa unapaswa kuweza kuyafanya kabla hujaingia kumtumikia Mwenyezi Mungu, huna tena nafasi na mambo yanakuwa mabaya, ukakata tamaa. Na baadaye hawa Waisraeli wakaanza kuangalia watu wa pembeni, wakasema kwamba wale ambao hawamtumikii Mwenyezi Mungu, wale ambao wana maisha ya hovyo, wale ambao kila siku wanafanya mambo ya kumjaribu Mwenyezi Mungu, hawamchi Mungu, maisha yao yana furaha. Lakini wale ambao wametoa maisha yao kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu hawaoni faida, wamekuwa ni watu wa huzuni mbele za Mungu na mbele za watu. Na sasa wanasema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Mwenyezi Mungu anasema acheni mawazo mabaya. Hakuna yote ambaye alishawahi kumtumikia Mwenyezi Mungu akakosa kile alichokuwa anakihitaji. Kwa kipindi kifupi duniani hapa tuweza kuona baadhi ya watu kwamba wamefanikiwa, lakini mafanikio yao yakawa ni aibu katika siku za mbele. Yaani uovu wa watu, furaha za watu ambazo tunazoziona kipindi hiki, wakitegemea mali zao na vitu vingine, baadaye Mungu atakapokuja katika hukumu yake ya mwisho atawarudi hawa watu, na wale wenye haki waliobaki katika swala zima la uaminifu kumtumikia Mwenyezi Mungu wataurithi ufalme wa mbinguni. Amesema siku hiyo ya mwisho inayokuja inawaka kama tanuru. Amesema watu wenye kiburi, amesema watendao maovu watakuwa makapi. Na siku hiyo wale ambao walimtumania Bwana wa majeshi, amesema kwamba nuru itawawakia, na wale wote ambao walikuwa wanamcha Mwenyezi Mungu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Hata kama kuna watu unaona wamefanikiwa, wewe hujafanikiwa. Mafanikio haya ni ya muda, ni hapa duniani. Bakia katika kusudi la Mwenyezi Mungu. Mungu hakukuitia katika mambo hayo. Wewe dumu katika njia hizo, na yeye anajua ni namna gani ambapo ataweza kuja kukulipa. Jua la haki likuzukie katika maisha yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.